Bana Kindoki, mechi imekamilika, Yanga amepata ushindi wa goli moja dakika za mwanzoni kipindi cha kwanza. Unadhani huu ni ushindi ambao Yanga walikuwa wanahitaji kuupata au uonekani kama ni mdogo au ni namna kutokana na mechi ambavyo ilikuwa?
Unajua tuna mfululizo wa mechi ngumu ambazo zinakuja mbele, lakini tumecheza mechi mbili back to back. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tulikuwa tumejaribu kupoza ile tension, lakini vivyo kupoza au kutengeneza wachezaji waweze kurelax. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa ina ugumu kiasi chake kwa sababu Geita wamecheza vizuri sana. Kucheza na Yanga kutoka kwa Kepsale sio kitu chepesi, hasa kucheza nao kwenye uwanja huu wa Chamazi Complex, uwanja ambao watu wengi wameingia hapo wameumia kwa goli nyingi. Kwa hiyo lazima tuwapongeze kwanza Geita kwa mchezo mzuri ambao wameonyesha siku ya leo kwa kuweza kufungwa kwa goli chache. Kwa Yanga hii kufunga goli chache, maana unatakiwa ukitoka hapo kama ni Muislamu basi unaenda msikitini, lakini kama Mkristo unaenda kanisani kushukuru kwa kufungwa goli chache. Maanake ni timu chache sana zinazokuja hapa Chamazi na kuondoka na idadi ya goli chache za kufungwa. Lakini ni kwamba lazima tukubaliane kwamba huu ni mpira, sio kwamba Yanga tunapotoka kambini tunasema hiyo inaenda kumfunga mtu tano. Isipokuwa tunapomuingiza mtu kwenye mfumo ndio anapigwa goli nyingi. Geita kila tulipokuwa tukiwaingiza walikuwa na wao kidogo wanabadilika kimbinu. Kwa hiyo imewapelekea kidogo kujitahidi kupunguza hiyo idadi ya magoli, lakini sio sehemu ya kusikitika, ni sehemu ya kujipongeza kwa sababu ile dhumuni namba moja la kuchukua points 3 tumelikamilisha, na sasa hivi wananchi wanaendelea kufurahi kwa sababu bado tupo kileleni. Naam.
Ushindi wa goli moja ni kutokana na kocha kubadilisha mbinu na baadhi ya wachezaji wengine kuanzia benchi.
Kwa sababu unajua si tuna dabi siku ya Jumapili, kwa hiyo lazima Gamondi atumie kwenye kitabu chake kile, ana peji moja inaitwa Mwanangu Simuone, ndio mpira ambao tumeucheza leo. Yaani tumemfunika kombe Azam ili asiweze kujua kikosi chetu kitakachocheza siku ya Jumapili ni kipi, lakini vile vile tumemfunika kombe Azam ili asiweze kujua tutaingia na mbinu zipi. Ndio inaitwa Mwanangu Msimuone. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kulikuwa kuna video analyst wa Azam pale juu jukwani, alikuwa kazi yake kujaribu kuisoma Yanga jinsi ilivyo, aina ya kikosi, aina ya wachezaji walikuwa nao, namna wanavyocheza, namna wanavyoshambulia, namna wanavyoshambulia timu inakuwa kwenye shape gani. Lakini naamini ameondoka na kitu ambacho hajakielewa, kwa sababu hata sisi tumewaficha kwenye baadhi ya vitu vingi sana. Leo tumetengeneza kachumbari ambayo ilikuwa sio rahisi kuijua Yanga hata watu walioizoea. Ni kwa sababu tunataka tumuendee Azam na yeye tumuoneshe kwamba Yanga ina ubora kiasi gani. Sasa tumpelekee moto huu ambao tumekuwa tukiwapelekea wengine. Sisi tunapokutana na Azam tunaamini kabisa mechi inakuwa ngumu sana. Ni kwa sababu ya ubora wa Azam na ubora wetu sisi. Na mpaka tukaenda ambayo tukasema kwenye swala la dabi ambalo dabi inayoamuliwa na ubora uwanjani, basi sasa hivi Yanga na Azam ndio wanatengeneza dabi hiyo yenye ubora. Wengine wanabaki kuwa tu watani zetu wa jadi. Kwa hiyo mechi hiyo itakuwa ngumu. Kwa hiyo lazima mechi siku kama ya leo tutengeneze kitu kinaitwa Mwanangu Usimuone. Naam.
Imesikika kwamba mechi ya leo zinatumika kama mazoezi kuelekea mechi ya Mamelodi ambayo ni mechi ya CAF robo finali kuelekea nusu finali. Lakini pia Mamelodi wameonekana wapo uwanjani kwa ajili ya kufanya analysis namna gani Yanga wanacheza michezo yao. Una namna gani ya kuongelea kuhusu hiyo?
No, mechi ya Mamelodi ni ina approach tofauti sana na mechi hii. Hii ni mechi ya ligi. Asilimia kubwa ya wachezaji tunaocheza nao endurance zao sio kubwa kama vile ambavyo tutakavyoenda kukutana na Mamelodi. Mechi ya Mamelodi itakayochezwa mazoezi yake yanafanyika Avic Town. Hamwezi kuona hapa kitabu kitakachoenda kutumika kwenye Mamelodi hakiwezi kuachiwa hapa. Na kama tungeachia hapa basi hawa Geita leo wangecheza mechi 2-1 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo ni mechi nyingine kabisa, ina approach nyingine na itachezwa na itakuwa ni mechi mpya. Siku ya leo tulikuwa tuna focus zaidi kwenye kuhakikisha tunaendelea kubaki kileleni, lakini tunaokota points 3. Tulikuwa hatuchezi kwa ajili ya kujiandaa na Mamelodi. Mamelodi tunajiandaa Avic Town. Kama mtu anataka kuisoma Yanga itakayocheza na Mamelodi, basi aje pale Avic Town ataiona. Lakini hapa hauwezi kuona hicho kitabu.
Tutegemee Yanga kuchukua ubingwa msimu huu?
Hilo sio swali. Hilo sio swali. Mpaka sasa hivi tunaweza tukasimama sisi tusicheze, tukawaacha wengine wacheze, bado Yanga akatangazwa kuwa bingwa. Kwa sababu wenyewe wanapocheza utakuta wanatoa sare, wanafungwa. Kwa hiyo wanazidi kuongeza gap. Kadri siku zinavyozidi kwenda, gap kati ya Yanga na timu zingine, sisi mpaka leo hatujui tunayeshindana naye kwenye kinyang'anyiro hiki cha ubingwa hatujui ni yupi, kwa sababu kuna muda anakuja huyu, kuna wakati huyu anashuka anakuja huyu, lakini sisi tuko pale pale. Kwa hiyo sisi mimi ukiniuliza swali kama utegemee Yanga kuwa bingwa, nitakwambia kwamba Yanga mpaka sasa hivi anasubiri kutangazwa, lakini sio kutegemea, anasubiri kutangazwa. Naamini hata kombe lenyewe ribbon zimeshaanza kuwekwa za kijani na njano.
Basi sasa
Vita ya ufungaji tunaiona Aziz Ki bao la 13 leo akimwacha Feisal kwa bao moja. Kwa upande wako vita hii ya kuwania kiatu cha bora unaionaje?
Aziz Ki ameonyesha uwezo mkubwa sana na watu walienda mbali wakasema hii kopi anayoionyesha Aziz Ki ni sawasawa na kopi ambayo alikuwa nayo Ronaldinho Gaucho. Ukiangalia namna wanavyocheza, position, hata namba za mgongoni, kila kitu wanafanana. Wana pace, wana nguvu, wana uwezo wa kufunga kwa kutumia skills mbalimbali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaweza kuwa na assurance kubwa kwa Aziz Ki ya kufunga almost kila mechi kuliko kuwa na assurance ya Feisal kufunga kwenye kila mechi. Kwanza Aziz Ki amezungukwa na wachezaji waliokuwa bora na amezungukwa na yupo kwenye timu ambayo ina wastani mzuri wa kufunga. Maanake tunaweza tukasema Aziz Ki ana uwezo wa kufunga kwenye kila mechi au kwa mechi zilizobaki na anaweza akafunga namba kubwa ya magoli tofauti na Feisal. Kwa hiyo maanake ni kwamba anachokifanya Feisal anajaribu kuonesha uwezo wake, lakini kusema kwamba ataingia kwenye kinyang'anyiro cha kushindana kiatu na kiatu cha ufungaji bora kitashindaniwa na wachezaji wa Yanga wenyewe. Yaani Azizi atashindana na Mudathiri, Azizi atashindana na Pacome na mchezaji mwingine, wenyewe kwa wenyewe ndio watakaoshindania hichi kiatu. Lakini haiwezekani mchezaji kutoka timu nyingine hawezi, kwa sababu unaweza kukuta kwenye timu nzima anategemewa yeye tu. Tofauti na huku. Si umenielewa? Huku tunafanya rotation, lakini kuna wakati unarahisishiwa mambo. Akichukua Pacome unaletewa assist nzuri, Max Nzengeli akichukua na yeye kule anatakiwa afanye kazi zote yeye. Ronaldo aliwahi kwenda Manchester United akajikuta kila kitu anategemewa yeye, akaona bora aondoke. Ndio kitu ambacho anacho Feisal. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba baadaye huko tutaona mafuta na maji vinajitenga, lakini kiuhalisia ni kwamba kiatu kitakuja Yanga, kombe litakuja Yanga na vituzo tuzo vingine vyote vitakuja huku kwetu. Asante.